Waumini wengi na watu wanaoenda makanisani wengi katika siku hizi tulizo nazo bado hawajajiandaa, hawako tayari. Wanaenda makanisani lakini hawako tayari, maana wanaamini kwamba Yesu amekawia kurudi. Wanasema ameshachukua tayari miaka zaidi ya 2000 na bado hajarejea. Kwa hiyo wanadhani kwamba wana muda wa kutosha kuendelea kutenda maovu, kuendelea kuishi katika uovu, kutembea katika mienendo na tabia zao na njia mbovu na njia mbaya. Kwa hiyo wamedanganywa pia ndani ya makanisa. Wanaambiwa sasa hivi wapendwa, ni utajiri tu. Na ndio maana unaona injili ya kuwaleta mamilioni kwa Yesu Kristo, injili ya kuambia watu waishi maisha matakatifu haisikiki tena katika dunia tulio nayo. Hii inaitwa ni dunia ya kisasa, warokore na Wakristo wa kisasa ambao hawapendi kusikia injili ya toba. Tubuni dhambi wapendwa, kwa kuwa ufalme wa Mungu umekaribia. Ni maneno aliyoyatumia Yesu Kristo, na siamini kwamba kuna mhubiri au mtumishi yoyote ambaye ana akili na hekima kumupita Yesu Kristo. Yeye alipoanza kuhubiri injili hii alisema tubuni kwa kuwa ufalme wa mbinguni umekaribia. Na mimi mpendwa, ninakwambia wazi kwamba utubu dhambi, ujiandae, kaa mkao wa kutembea, mkao wa kuondoka anytime akirudi Bwana wetu Yesu Kristo. Huwezi kumlaki mawinguni, anakuja siku na saa haijulikani. Ninakusalimu katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Popote pale ulipo mpendwa, ni furaha tena kuweza kupata nafasi na kibali hiki kuwa mbele zako ninapokuletea habari njema za ufalme wa Mungu. Ubarikiwe katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Sijui umesimama vipi, sijui umekaakaaje hapo ulipo mpendwa. Sijui, siwezi nikatambua unapitia mapito gani katika maisha yako, lakini katika siku ya leo naomba nikutie moyo, nikwambie kwamba Yesu anafahamu. Hakuna lolote ambalo linajiri katika maisha yako ambalo Bwana wetu Yesu Kristo hafahamu. Anajua, anaona yote na anatambua vizuri sana kuliko mimi ninavyoweza kutambua, kuliko vile mchungaji wako anavyoweza kutambua. Na ndio maana mpendwa, nakutia moyo kwamba usimame imara ndani ya Yesu Kristo. Yawe ni mapito, yawe ni mateso, yawe ni majaribu magumu kiasi gani, usikubali kumwacha Yesu Kristo. Maana siku hizi tuna Wakristo au waumini au waenda makanisani au kipenda waite warokore ambao hawako tayari, wanadanganywa, wanapotoshwa, wanaelekezwa katika njia mbalimbali za kutafuta utajiri na baraka na kuinuliwa sijui na promotion, mambo ya ajabu ajabu mpendwa. Kwa hiyo wamesahau kujiandaa, wamesahau kauli inayosema kwamba sisi ni wasafiri, tunapita hapa duniani. Yaani vyote unavyoviona hapa duniani ni mavi, ni takataka, ni uchafu. Kwa nini? Ni kwa sababu mpendwa, haya yote yanapita, lakini neno hili ambalo tunalihubiri kwako mpendwa, halitapita kamwe. Maana hatujihubiri wenyewe, ninamhubiri Yesu Kristo wa Nazareti. Mpendwa, yeye ndiye njia, yeye ndiye kweli, yeye ndiye uzima. Mpendwa, kuna uzima baada ya maisha haya. Asija kudanganya mtu, asikudanganye mtu mpendwa. Na ndio maana wewe usiwasikilize wanadamu, asikia kile ambacho Roho wa Mungu anasema na wewe kila siku endayo kwa Mungu, kila itwayo leo mpendwa, kuwa na hamu na kiu na njaa ya kusikia kile Roho wa Mungu, maana Mungu ameweka Roho yake ndani yako mpendwa, au Roho wake ndani yako, ili kwamba akuongoze. Huyu Roho afanyeje? Akufundishe. Huyu Roho afanyeje? Akufunulie mambo na siri zote zinazohusu mambo ya Mungu. Na ndio maana mpendwa, kama una Roho wa Mungu sio jambo jepesi kuelewa maandiko matakatifu. Mpendwa, Kwa kuwa hizi ni nyakati na siku za mwisho, watu wengi wamepotoshwa. Of course wanaenda kanisani, lakini nasema hivi, wamepotoshwa, wala hawaoni na hawatambui wanakoenda ni wapi. Wao tu wanaona wale watumishi, wanafuata watumishi, wanawasikia watumishi, sijui manabii, mitume, wachungaji, maaskofu, watu ambao hata wanamzima Roho Mtakatifu anaponena ndani ya kanisa. Haleluya! Ndio maana mpendwa, katika siku ya leo nimekuletea ujumbe huu, ujumbe mfupi sana unaosema tuwe tayari. Nami napenda nikuulize hapo ulipo mpendwa, je, uko tayari? Mpendwa, uko tayari? Maana watu wengi siku tulizo nazo, hiki ndicho kinachotokea. Wanadhani na wanaamini kwamba tunapoongelea kuwa tayari, wanafikiri kwamba naongelea mimi hapa kuambia waende makanisani wakatoe na sadaka, wakapiganie na vyeo makanisani, wakasome theolojia. Ndo watu wanadhani kwamba nawaambia hivyo. Mpendwa, mimi sijasema hivyo, maana wengi wamepotoka katika njia za namna hii. Maana kitu ambacho tunakiona siku hizi ni kwamba shetani huyu ameshaingia ndani ya makanisa. Wazinzi wamo wanaimba kwaya, waasherati ni wale wale waimbaji, wengine kwenye madhabahu, wachawi usiseme, ndo wanawaroga ninyi, mnakufa kufa hovyo hovyo tu, wamo ndani ya kanisa mule mule. Shetani anatoa sadaka, wanamuona kama shetani ameokoka. Watu wenye viburi wamejaa humo humo ndani ya kanisa, anayejiona kwamba ana utajiri, eh? Yaani mimi nina pesa mpendwa, hapa wanakwambia nikitoka hapa ndani ya kanisa, kanisa haliendelei. Unaona huyu shetani huyu, yaani yeye anaamini kwamba asipotoa tu pesa tu wake ture, anasema kanisa haliendelee. Viburi alivyo navyo. Mwingine anakwambia mimi kanisa hili nimeanza nalo, hanitoi mtu hapa. Yaani mtu huyu hataki kubadilika, kutubu dhambi, kutengeneza maisha na Yesu, lakini yeye anajidanganya kwa kuwa kanisa ameanza nalo lilivyoanza hilo kanisa, hilo lijengo ambalo walijenga, anaamini kwamba anaenda mbinguni. Wengi mnajidanganya hivyo mpendwa, kwamba kwa kuwa wewe unaenda kanisani, wewe ni mwimbaji, unajua, na eti wewe ni mhubiri. Unajua watu bwana, Mungu atusaidie wapendwa, Mungu atusaidie wapendwa, maana watu wamefika pabaya sana. Kama ni kupotoshwa, mulisha kuisha kupotoshwa kweli kweli. Yaani mtu anadhani kwa kuwa anatoa sadaka na jina wameandika kule. Mimi sisemi usitoe sadaka tu, lakini sadaka mpendwa haikufanyi wewe kuwa tayari. Wewe kuwa mwimbaji haikufanyi kuwa tayari. Wewe kuwa mhubiri kama hivi ninavyohubiri siku ya leo haikufanyi kuwa tayari. Wewe kutenda matendo mema, yaani wewe akuwa msamaria mwema haikufanyi kuwa tayari mpendwa. Hiyo haikufanyi kuwa tayari. Wewe kuwa mwimbaji maarufu sana unayejulikana, labda Kenya yote au Afrika Mashariki yote unafahamika, au hata nchi za Ulaya huko, au hata huko Amerika unafahamika mpendwa. Hiyo haimaanishi kwamba wewe uko tayari akirudi Yesu unaenda. Haimaanishi mpendwa. Kwa hiyo mimi nakuuliza wewe hapo ulipo, je, unajua maana ya kuwa tayari mpendwa? Je, uko tayari? Kama uko tayari, unajua nini kitakacho kupata mpendwa? Tukisoma hapa mpendwa, katika Yohana wa kwanza hapa, sura ile ya 3 na mstari wa 3, maandiko matakatifu yanasema hivi. Nitasoma katika jina la Yesu Kristo. Anasema hivi: kila mmoja mwenye matumaini haya ndani yake hujitakasa kama vile yeye alivyo mtakatifu. Wakristo wa leo usiwaambie maisha ya utakatifu, wanakuambia wewe nini, labda wanakuona kama umechanganyikiwa hivi. Lakini hapa anasema yeye aliye na matumaini kwamba Yesu atakaporudi mpendwa, tutamuona uso kwa uso, macho kwa macho hapa, nasi tutabadilishwa, tutafanana kama yeye. Maana kwa sasa hivi hatujui tutakuwa kuwaje.
Lakini neno la Mungu linasema wazi kwamba tukishamwona tutafanana kama yeye. Haleluya! Yaani wewe utafanana kama Yesu. Ndio maana akasema hivi hapa, huu mstari wa 3 hapa akasema, sasa kila mmoja mwenye matumaini haya ndani yake hujitakasa kama vile yeye alivyo mtakatifu. Sasa wewe unajitakasa mpendwa, au wewe ndio zinzi likubwa sana, maraya? Wewe ndio msengenyaji mkubwa sana hapo hapo ndani ya kanisa. Wewe ndio unachonganisha watu, unaanza kusema mchungaji yule kwanza hajasoma theolojia yake, ana labda ka certificate, unasema ana ka diploma, mimi nina degree. Unakuja na kichwa kama shetani hivi, unataka kujiinua na kiburi. Wapendwa, kama una kiburi wewe ni shetani, maana kilichomponza shetani ni kile kiburi. Alikuwa na kiburi, anataka kujiona yeye, huyu Mungu naye ananipa hard time, ananisumbua sana, yaani yeye kumwabudu, kumwimbia mwimbia nini? Acha na mimi nichukue nafasi ya Mungu. Kwa hiyo anakuja mtu na kiburi, anaanza kuchonganisha watu, analeta mifarakano, taharuki ndani ya kanisa. Watu mpaka unamwona mchungaji ambaye amekaa kiroho sana. Najua wapendwa, sisi hatutishiki wala haututishi wewe kuwa na digrii 7, 10, 50. Shetani huko huko. Tunataka kuona mtu ambaye amejaa Roho Mtakatifu, ambaye ana Roho wa Mungu. Na hapa usije ukanichukulia vibaya, sijasema kwamba kusoma ni kitu kibaya. Hapana mpendwa, ni jambo jema, ni jambo zuri kama utatumia nafasi hiyo na hekima hizo, maana hizo ni za kibinadamu. Kwa hiyo lazima zibadilishwe katika namna moja au nyingine, upate hekima za kimungu. Maana siku tulizo nazo ukiangalia, tuna wasomi, watumishi wasomi ambao kwao ushoga sio shida, umaraya sio shida, uzinzi sio shida, au utapeli wanaona sio shida. Yani fanya maovu yote huko, wao wanataka tuleta sadaka. Hawa ni watumishi wa shetani. Haijalishi wewe umeajiriwa na nani. Unajua kuna watumishi hapa duniani ambao wameajiriwa, wamechaguliwa na dhehebu na madhehebu yao. Yaani yule askofu mkuu amekuteua, umeteuliwa na askofu, umeteuliwa na mtu fulani. Pendwa, ndio maana unaona kuna shida sana katika utumishi wa leo. Yaani watu wanahubiri mambo na injili za hovyo hovyo. Lakini hapa mpendwa, mimi namtangaza Yesu Kristo. Injili hii ni injili kamili ya Yesu Kristo ya kuwaleteni mamilioni katika ufalme wa Yesu. Mimi sihitaji wafuasi mpendwa. Sasa utanifuata nikupeleke wapi? Mimi mwenyewe namfuata Yesu. Kwa hiyo lazima kama nataka ufuate mpendwa au nifuate, lazima kwanza upime. Je, ninayoyasema yanaendana na maandiko matakatifu? Maana pale ndio utajua kweli huyu ninayemfuata inaonekana atanifikisha somewhere au ananionyesha njia iliyo sahihi. Pendwa, unifuate kama vile mimi ninavyomfuata Kristo. Sasa hawa wote watumishi mnawaona, yaani Roho Mtakatifu, kwa kuwa watu wamesoma sana, Roho wa Mungu hana usemi wowote. Yaani tulipewa Roho wa Mungu atuongoze, atufundishe mambo yote ya Mungu, yaani atufunulie siri zote za Mungu. Maana yeye anaona mpaka siri za Mungu, mambo ya Mungu yote yote. Lakini sasa watu kwa kuwa wamesoma wanasema huyu roho naye mpendwa, kuna upuuzi mwingi unaoendelea katika dunia hii. Kama unavyojua mpendwa, maandiko matakatifu yamesema wazi kwamba siku za mwisho ujuaji utakuwa mwingi, yani ujuzi utaongezeka, watu wataamini kwamba wana hekima nyingi, wana akili nyingi sana, mpaka wataanza kusema Biblia ni upuuzi. Ukiwa nchi za magharibi ndio utaelewa ninachokisema hapa, maana hawa wao wameshajiona kwamba Mungu naye ni mpuuzi wa ajabu, wanaona kwamba hakuna Mungu. Lakini cha kushangaza ni kwamba shetani anapowachapa vya kutosha, majanga yanapotokea, Maafa yanapotokea, unafikiri wanaenda kwa nani? Wanaanza kuja makanisani. Oh, tunamuombea. Unamwombea ambaye hajatubu aende wapi? Acha, kumekucha hapo. Hapo kumekucha mpendwa. Ukishaenda hujatubu, kumekucha. Hapo ndio utajua. Na ndio maana wapendwa tunawaambia ajiandaeni, ishini maisha matakatifu, jitakaseni, maana yeye aliyekuchagua, aliyekuita wewe, maana wewe hujachaguliwa na askofu. Unajua wewe katika kuokoka kwako mpendwa, na ndio maana mimi watu wengi huwa nawaambia kwamba usiokoke kwa kuwa rafiki yako ameokoka. Usiokoke eti kwa kuwa baba yako ameokoka au mdogo wako ameokoka. Okoka wewe ukijua maana ya wokovu ni nini. Yaani umechagua jambo lililo bora kuliko mengine yote. Sio kwa sababu mtu mmoja, mtu fulani amechagua jambo hilo. Hapana, wewe mwenyewe umepata kuona uzuri na ubora wa kuwa mfuasi wa Yesu Kristo, wa kuwa mwanafunzi wa Yesu Kristo. Asio eti umeokoka kwa sababu labda mimi nahubiri, labda ulikuwa unanifahamu, sasa unaanza kusema na jamaa nahubiri, ngoja na mimi niokoke. Utashindwa. Maana wengi mnashindwa safari hii kwa sababu umefuata, yani unaiga tu. Yani wewe umekuwa copycat. Yani wewe unafuata tu mkumbo, acha niangalie jamaa unafanyaje, unaiga tu, unaigizia maisha. Wokovu hatuigizii mpendwa, maana kuna vita kali zaidi ya vile wewe unavyofahamu au unavyoambiwa. Ukishaokoka tu shetani atakuchakaza wewe. Mashambulizi utakayoyapata kama umekaa ndani ya wokovu kweli kweli, ukaacha maisha ya zamani, ukavaa upya wa uzima, ukamvaa Yesu Kristo, ukavua matendo yako yote ya giza na maisha yote ya kale, ukamvaa Yesu Kristo, na kwambia mpendwa, vita itakuwa ni kali, maana shetani hapendi, anajua wewe unaenda wapi kuurithi ufalme wa Mungu. Mpendwa, tusome pia katika Yohana wa kwanza sura ya 2. Tunasoma mstari wa 28 hapa. Anasema hivi: sasa basi watoto wapendwa, kaeni ndani yake, ili atakapofunuliwa tuwe na ujasiri, wala tusiaibike mbele zake wakati wa kuja kwake. Hapa sasa mpendwa, ndipo unataka ufahamu wewe kujiandaa kwako, akuwa tayari kwako, sio wewe kuwa Mpentekoste, wewe sio kuwa Mkatoliki, wewe sio kuwa Mwanglikana, wewe sio kuwa AGT, wewe sio kuwa Jehovah's Witness, mashahidi wa Yehova, wewe sio kuwa Moravian, wewe sio kuwa Muislamu, wewe sio kuwa nini. Amesema hapa tukae ndani yake Yesu Kristo. Na hapa ndipo kuna shida. Watu wengi wamekaa nje ya Yesu, wamekaa nje ya Yesu, wamekaa ndani ya madhabahu, ya majengo ya dini, madhehebu. Ndio maana wewe wakikwambia wewe ni nani? Mimi ni Mkristo, Mpentekoste, Mromani, Roman Empire. Mambo kama haya, takataka zote. Mimi anasali kwa nabii fulani. Mimi ni wa nabii fulani. Naenda kwa nabii fulani. Unakuwa unawaelekeza hata watu, nenda kwa nabii fulani anatenda muujiza, nenda kwa nabii so and so. Huo ni ujinga na upuuzi mpendwa. Akuwa ndani ya kanisa haikufanyi wewe kuwa tayari. Akuwa tayari, maandiko matakatifu yamesema hivi: basi sasa basi watoto wapendwa, kaeni ndani yake. Kwa hiyo kaeni ndani ya Yesu Kristo, maana ukikaa ndani ya Yesu anakaa ndani yako. Ukikaa ndani ya dini, ukikaa ndani ya dhehebu, basi dhehebu au dini itakaa ndani yako mpendwa. Na hiki ndio kifo cha wengi. Watu wengi mna dini hamna Yesu. Watu wengi mna makanisa hamna Yesu, maana haujakaa ndani ya Yesu. Yesu hana dini. Nasema hivi, Yesu sio wa dini. Yesu ni wa mtu binafsi. Yaani wewe kama wewe unawe, ndio maana maandiko matakatifu yanasema hivi, Unao uwezo wa kutenda yale aliyotenda Yesu Kristo, hata zaidi ya yale. Kwa nini? Kwa sababu yeye, yani Yesu atakuwa ndani yako, Roho Mtakatifu ndani yako, na Mungu Baba anakuwa ndani yako mpendwa. Sasa nakuuliza wewe, uko tayari? Maana amesema kama haujakaa ndani yake. Aya, usikilize vizuri. Kama haujakaa ndani yake, kama haujakaa ndani ya Yesu Kristo, kama haujakaa ndani ya Yesu Kristo, lazima utaaibika ile siku atakapoonekana, ile siku atakaporudi Yesu mpendwa, utaaibika. Na naona watu wengi mtaaibika wapendwa. Watu wengi mtaaibika. Mko makanisani, vyoo kupambana, mnapigana vita, wivu, fitina, au ugomvi wa kila namna, uchawi, mpaka wengine mnarogana. Eti ni watumishi wanataka awe mchungaji mpaka yani huyu ni mzee wa kanisa anamroga mchungaji ili kwamba yeye ndo apate uchungaji huo. Wapendwa, mimi nasema hivi, kuhubiri neno kama ninavyohubiri, au wewe kuitwa mchungaji, wewe kuitwa mwinjilisti, wewe kuitwa askofu, wewe kuitwa mwimbaji bora, wewe sijui umepewa tuzo, sijui umepewa nini, yaani wewe uitwa Msamaria mwema. Pendwa, hii haikufanyi wewe hakuwa tayari. Maana kuwa tayari hapa ni kukaa ndani ya Yesu Kristo, na kama maandiko yalivyosema hapa, kumaanisha kwamba unajitakasa, unaishi maisha matakatifu. Wewe haya mambo mengine ya kusema anatoa sadaka, naenda kanisani kila, yani sikosi maombi, wewe fanya unavyofanya, lakini kama hauko ndani ya Yesu, maana mnajua dhambi mnazozificha wapendwa, na hakuna asiloliona Yesu Kristo. Mungu hakuna lililofichwa machoni pake, anaona anything and everything ambacho unakifanya hapa chini ya jua mpendwa. Kwa hiyo ninakupa nafasi hii katika siku ya leo kwamba mpokee Yesu Kristo. Pendwa, haujachelewa, haijalishi umetenda dhambi kiasi gani. Na anasema yeye haangalii mwonekano wako jinsi ulivyo. Yaani kama hujafika ndani ya ufalme, haangalii unaonekana namna gani. Wakuone wewe ni mwehu, wakuone wewe ni maraya, wewe ni kahaba, ulitenda dhambi za ajabu ajabu. Anasema njoo, njoo, atakutakasa, haijalishi mpendwa, asijahudanganya mtu. Yaani dhambi yoyote ambayo ulitenda, ukiingia kwa Yesu ukasema nimetubu, ukakiri, ukaitaja, ukamaanisha na ukabadilika, ukamvaa Yesu Kristo, yote mpendwa yataisha. Utaona utukufu wa Mungu ndani ya maisha yako, utaona makuu ya Mungu. Ajapo upitie hali gani, utaona kwamba akuwa ndani ya Yesu Kristo ni hali ya pekee ya kipekee katika maisha ya mwanadamu yeyote. Mpendwa, sijui kama umejiandaa, sijui wewe umekaakaaje hapo ulipo. Maana mpendwa, ni huzuni kwamba wengi wenu mnabaki hapa hapa. Yesu anarudi, alituambia wazi, akasema siku na saa haijulikani. Asije akatokea nabii, akatokea mtume, akatokea askofu, akatokea mwinjilisti, akatokea mtumishi yeyote ambaye atakudanganya kwamba Yesu anarudi mwaka 2050. Hapana, siku na saa haijulikani. Na wewe maisha yako mpendwa, ni siri, ni fumbo ambalo mpendwa hakuna ajuaye. Leo unaweza kuwa hai masaa mawili mbeleni ukapatwa na ajali. Mimi sikutishi hapa, huu ni ukweli ambao haupingiki mpendwa, maana ni mambo yanayotokea au ni matukio ambayo tunayaona. Mtu alikuwa mzima jana, leo unaambiwa hayupo tena, unaanza kukodoa macho, unadhani wewe ni bora kuliko yeye. Hapana mpendwa, Mungu anakupa nafasi hii, umepewa nafasi hii, umepewa nafasi hii katika siku ya leo. Sogea mbele, mkaribie Yesu, mpokee Yesu mpendwa, mkabidhi maisha yako, maana akirudi mpendwa, hauna sababu yoyote ambayo utaitoa useme oh, sijatubu kwa sababu hii na hii. Haipo mpendwa. Na ndio maana mitandao hii lazima na sisi tutangaze neno, hata wasikie watu watatu wanne, maana wengi wenu hata unakuwa na wivu ya kushare au kusambaza ujumbe wa namna hii, ili kwamba watu wakae ndani ya Yesu Kristo badala ya kukaa ndani ya makanisa na madhehebu na dini. Mpendwa, niamini kwamba ujumbe huu umekugusa. Niamini kwamba ujumbe huu umeongea na wewe, umesema kitu na wewe, na kwamba utarekebisha maisha yako, kwamba utajua kwamba Yesu anaweza karudi muda na saa isiyofahamika. Kwa hiyo wewe uwe tayari, ujiandae, na kama uko tayari unaishi maisha ya hovyo hovyo jinsi unavyopenda wewe mwenyewe, muda ni sasa, badilisha na utengeneze na Yesu. Pendwa, usisahau kuwapa ndugu na jamaa na marafiki ujumbe huu, ili kwamba nao wakae mkao wa kuondoka anytime, at any time, ili kwamba wasije wakaachwa nyuma. Pendwa, wabarikiwe kwa kufanya hivyo, nami nakutamkia baraka katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amina.